Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Vipi utatoa mali ya biashara? Kama tulivyosema, mada yetu ya leo, zikagueni mali zenu kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na ndugu zangu Waislamu, kwamba sheria ya dini imemwekea uwajibu mfanyabiashara awe na tarehe ya kuanza biashara ya kila mwaka, ambapo akifika tarehe hiyo anafunga biashara yake, anapiga mahesabu yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hili jambo wengi hawafanyi, na ndio maana wanajihesabu kwamba wao hawana mali ya kutoa zaka. Na kuna makosa mengi yapo. Mfano, mtu anahesabu mali yake tu iliyokuwa dukani, hahesabu kilichokuwepo benki, hahesabu anachodaiwa, hahesabu anachodai, kitu ambacho katika utaratibu wa dini zote hizo unatakiwa ujumlishe. Utajumlisha mali ama vifaa vilivyo ndani ya duka yako, kisha utajumlisha keshi ulio nayo, lakini pia utajumlisha madeni unayoyadai, na kisha utajumlisha madeni unayodaiwa. Piga hesabu kwa ujumla wake. Mathalan, na milioni 10. Ukishapata milioni 10 hizo, toa zile unazodaiwa. Nadaiwa mathalan milioni 1, maana yake umebakiwa na milioni 9. Kwenye milioni 9 hii maana yake sasa ni nini? Ndiyo mali yako kwa ujumla. Hapo sasa utatakiwa uanze mchakato wa kutoa zaka. Kaifiyatu hisabu tajiri lizaka, namna gani sasa mfanyabiashara anaweza kupiga hesabu ya zaka ya mali yake? Kwanza atakachokifanya kama tulivyosema, atatathmini mali yake iliyopo na ataongeza kwenye mali hiyo ile keshi aliyonayo, lakini pia vile vile ataongeza madeni. Baada ya hapo atatoa katika hiyo jumla yale madeni. Anasema yukhraju zaka anil baqi. Sasa kile kilichobaki ndicho zaka kitakachotolewa, na hicho kitakachotolewa wa hiya rubuul ushri, ni robo ya 10. Kwa hiyo kama shilingi 10, kama shilingi 1000, 1000 igawe mara 4. Kwa hiyo hiyo robo hiyo maana yake 2.5 ndicho kitu ambacho wewe unapaswa kutoa zaka. Mfano shilingi 100 maana yake shilingi 25, au senti hiyo shilingi 25, shilingi 100 mathalan shilingi 25, 1000 hivyo hivyo unapanda kwenye laki hivyo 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 mpaka huko. Kwa hiyo ukishajumlisha mali zako ukajikuta una milioni 10, utatoa robo ya milioni 10. Je, una ngapi ndugu yangu Muislamu katika mali zako, kwenye akaunti zako, kwenye nyumba zako za kukodisha, kwenye mapikipiki yako, kwenye magari yako? Na kwa kuwa watu hawataki kutoa zaka, wanadaiwa katika mali hizo. Wa fi amwalihim haqqun maalum, kwenye mali zenu kuna haki maalumu ambazo mnapaswa kuzitoa, sio zenu. Usije ukala mali yako na ukala na mali za watu wengine. Na ndio maana biashara za watu wengi hazina faida, kila mwaka yuko pale pale napiga mark time, kwa sababu unakula mali za watu pasina kujua. Na ndio maana mali zingi za watu zinaibiwa, majambazi wanaiba, matapeli and so on, kwa kuwa kuna mali isiyokuwa ya kwako. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, wajibu huu ametuwajibishia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake. Pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi ya Ibn Umar tuliyotanguliza, bunia al-Islam ala khamsin, akataja zaka. Sasa unapokuwa hufanyi kazi hiyo ya kutoa zaka, Utakuwa umekwenda kinyume na amri ya Allah, utakuwa umekwenda kinyume na kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wanachuoni wote wanakubaliana kwamba zaka ni wajibu.